Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unawishi kumsikia kwa mara nyingine tena, kwa sababu ni moja kati ya watu wa kwenye familia yetu kabisa, ni Juma. Leo niko naye kupitia Mbengo TV. Nadhani kutakuwa na vitu vingi of course, sababu ni mtu ambaye anafunga vitu vingi of course na anajua vitu vingi. Juma, vipi?
Poa.
Kama kaa unyama.
Shwari. Alhamdulillah.
Mara nyingi mbona unapenda kuvaa glass? Kuna kitu gani kwenye glass, yani hizo miwani?
Yaani kama hivi interview napenda, sina kasoro yote. Kama ifanya interview kama hivi waga napenda kuvaa miwani ili nipate confidence. Unajua miwani kwani ina madhara gani? Yaani unakuwa na confidence ya kuongea kile unachosikia kuongea.
Juma, hiyo miwani naona unaipenda sana hiyo miwani. Ina kitu gani cha tofauti?
Miwani ipi?
Hiyo hiyo naona unaipenda sana.
Nina miwani mingi kwenye gari yangu, mingi sana. Ila hii naipenda kwa sababu unajua kuna ile unaweza kuwa na vitu vingi lakini kimoja au viwili unavipenda sana. Basi hii moja hapo.
Vipi sasa hivi Juma, naona wale watu ambao walikuwa wanatupinga zamani kwa namna moja au nyingine, sasa hivi kama wameanza kukubali hivi. Mwanzo watu walikuwa wanasema Juma sio mwandishi wa habari, hakuwahi kusoma kokote, iweje ameajiliwa Wasafi na nini. Naona kama sasa hivi watu wana adapt sana, watu washaanza kuzoea.
Ndio inaitwa usimdharau mtu. Unajua kila kitu hata yeye mwenyewe pasipokuwa na elimu labda kwenda kusomea kile ambacho kwa anakifanya sasa hivi, asingeitwa neno mtangazaji, asingeitwa mwanahabari. So ndio maana vikawekwa vyuo kwa sababu ya kujiendeleza. Nasoma, walimu wanakuja na wananifundisha, nasoma. Kwa hiyo nitakapofikia ile hatua kusema sasa hapa nimefaulu, basi watanipa na mimi kama ndio hiyo sijui vyeti vyangu, nitakuwa mtangazaji sasa. Na ndio watanikoma, ombeni nisiwe na cheti, ombeni nifeli, nikifaulu hey, kazi mnayo.
Bana Juma, unaonaje kusoma ukiwa unafanya kazi? Watu wanasema kuna vitu vingi, kunakuwa na changamoto nyingi. Mara hivi hivi kuelewa kwanza kunakuwa kidogo kwa upande wako koje?
Ni kweli kwa sababu upo darasani unawaza huku madeni, mtu wa madeni anakupigia, unawaza huku watoto hawajala, unawaza huku, lakini ni wewe jinsi unavyojiweka, kwa sababu kama umeamua kuingia darasani na kufanya kazi, vyote vinawezekana. Muda wa darasani unampa mwalimu kichwa nini muda wake, kichwa chako kinakuwa kinapoa pale, ukitoka maisha mengine yanaendelea. Inawezekana. Inawezekana. Mbona wengi watu wazima na mvi zao mpaka leo wanasoma. Wala wameshindwa nini? Wewe kijana mdogo una majukumu gani ya kumshinda mtu mzima? Sikujiendekeza. Kwa hiyo elimu ni nzuri. Ukisoma, safi sana, raha sana.
Sawa. Bana Juma, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ujua Zari Bongo ulikuwa unafahamu Juma au na wewe ilikuwa kama mimi tumekuja kuona tu kwenye social media?
Ujua Zari huwaga naongea naye. Yaani sio kuongea naye kivipi, labda akiwa kuna kitu hivi anaona sintofahamu, kwa sababu Zari anapenda umbea. Zari anapenda sana umbea. So huwa anapiga simu labda Snapchat, sana sana ni Snapchat sana sana, sababu Snapchat haihifadhi message. Kwa hiyo ikipita imepita. Kwa tunaongea kule sana. Nilikuwa nafahamu alikuwa na project yake ile ya Yes Barozi wa zile hifadhi za wanawake. So alikuwa ana project yake Mwanza, alikuwa Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa najua Zari anakuja Tanzania, lakini ni Mwanza.
Nimeona pale umemposti pale akiwa anacheza na Jux na nini, lakini baadaye ukasema unakuja na kodi fulani hivi ambazo tayari kodi zipo tayari au bado?
Kodi ziko tayari, lakini sitoweza kuzitoa kwa sababu ufafanuzi wa ile kodi nishaupata. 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 Lakini kwa nikuja nimlipue na kodi moja hivi. Amazing. Uzuri kajiwahi mwenyewe pale kwenye comment akaja aka comment. So nilikuwa nataka niwaambie watu kwamba wengi wanasema Jux anatembea na Zari, wengine wanasema kwenye comment pale nimeona, lakini niwaambie kwamba niwatoe hofu kwamba Jux mwenyewe ujio wa Zari alikuwa afahamu.
Mpya hiyo.
Imekuwa kama surprise. Umemuona yule kijana ambaye amevaa nguo nyeupe white, yule si mpenzi wake na Zari.
White.
Na kupa za ndani. Kwa mara ya kwanza sio mpenzi wake, sio bwana wake, sio nani wake yoyote yule. Yule ni shemeji yake. Yule ni kijana wa Kitanzania anaishi South Africa. Yule kwao chimbuko lake yule ni mtu wa Iringa, yule jamaa. Yule rafiki yake ni alikuwa marehemu Ivan Don ambaye alikuwa mume wake na Zari. Ndio rafiki yake alikuwepo hivi hivi.
Na ndio anashare na kwenye ile shule ya ambayo Zari anasimamia ni sharing.
Aliachiwa.
Aliyoachiwa pale ni show. We siri, tulia, mnafiki mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Zari yule alivyoona Zari yupo Tanzania na Zari yupo Mwanza, kwa sababu Zari alikuwa atoke Mwanza aende arudi South Africa leo kwa ajili ya masuala ya kazini na vitu kama hivyo. Akamwambia kwa nini usije Bongo? Leo rafiki yangu ana show Jux Dar es Salaam, njoo tumpe company na njoo ule bata, njoo tule bata hivyo Kinyamwezi. Alikuwa na kampani yake. Zari akasema why not? Kwa hiyo jamaa akamchukulia hotel haya pale Hyatt.
Nani Jux huyo?
Not Jux, subutu Jux na Zari wapi na wapi. Yule jamaa akamchukulia hoteli, akamchukulia flight, kila kitu. Kwa hiyo siku mbili Zari anarudi zake South Africa.
Juma anasema kuna kidogo labda pengine umepenyezewa Juma.
Na nani?
Unamtetea sana, unamtetea sana Zari.
Mimi unajua niko black and white. Kwa nini mtetee Zari? Simtetei, ni kweli ninachokwambia, kwa sababu mwenyewe nilikuwa akili zangu zishaweka Zari kapata chombo kipya tena. Sasa alikuwa juzi katutambulisha bwana yule. Kwa hiyo kamwacha. Kumbe maskini ya Mungu hadi picha kwamba yule mke yule jamaa na Zari kumbe ni yule. Ukiangalia kwenye video nyingi Zari anakuwa na wadada kama watatu hivi. Mmoja mnene hivi anavaa miwani. Yule ndo bwana yake na demu wake na yule jamaa yule ndo kwa Zari yule shoga yake.
Bwana Juma hizi kodi zinatoka wapi hizi? Yaani tunatajiwa hadi watu wa Iringa ndani ndani huko.
Mimi yule Mtanzania sasa nitashindwa kujua. Swala la umbea unajua unashindwa kujua Watanzania. Yaani wewe anayekufahamu ndo anatoa siri zako. Asiyekufahamu hawezi kutoa siri zako za ukweli. Kwa hiyo mimi nimepata chanzo cha habari kutoka kwa watu wa karibu wa Zari. Chanzo kimetoka kwa watu wa karibu wa yule. Wewe ukiangalia pale, hebu angalia yule jamaa ndio utakujua. Angalia ile video. Watu jamaa waliomzunguka pale wote, sijui kina Petimani, Rich Mitindo, sijui kuna nani. Sasa wale wanaweza kukaa na siri. Siri zao zenyewe wakae nazo, itakuwa za yule jamaa wakae nazo. Hawezi. Kwa hiyo vitu vya kawaida.
Bwana Juma, wewe na Bob Junior issue imekaaje? Naona juzi bwana Bob Junior amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na nini. Anasema umemdhalilisha na nini.
Kaniposti mimi Bob Junior.
Ndio Bob Junior.
Sijui ndio unaniambia hapa sasa hivi.
Ngoja hapa Juma aingie hapa sasa hivi. Ingia. Kuna mambo ya mawakili Juma. Inabidi ukatujibu kwa mawakili. Kwa nini umemdhalilisha?
Ana wazimu.
Unamtungia mambo ya uongo kuhusu yeye na Wema Juma.
Ana wazimu ana
Hujajiona Juma? Aha.
Sasa mbona kataja wasanii wengi unamuona sijui Rich Mitindo, Rich nani?
Yaani hao ni mashahidi hao.
Yaani mashairi mfani.
Utasoma Juma, lakini hapo unapelekwa hadi mahakamani.
Gazeti kubwa sana siwezi kuibusa. Mahakama simewekwa kwa ajili yetu sisi. Hapa gazeti la pili litafata kesho kunikwaza sana sana sana. Sasa yeye huyu anasema mimi kumbe hii kaposti lini? 4 days ago.
Wewe hujatajiwa kwani Juma?
Kani kitagi mimi sioni watu wengi usimuona. Mimi naona like zangu 100 100 100 ma watu wananifollow 100.
Ah, kweli.
Sasa mimi naonaje? Siku vitu vinapitaga tu. Wewe ndio umeniambia. Sijui. Mimi nimesema kile ambacho nakifahamu. Basi kama ni hivyo basi angeenda kum nini? Wema angeanza kumdai mashtaka. Kwa sababu sijasimama upande wake. Nimesimama upande wa nani? Upande wa nani huyu? Anaitwa nani? Anaitwa upande wa Wema Sepetu. Kumtetea Wema Sepetu. Ya, ukiangalia watu wengi wanamtumia Wema Sepetu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Ifike kipindi sasa basi ikome hii tabia. Iwe basi. Umeelewa vizuri eh? Umkumbatie mtu na uanze kusema umemtolea posa Wema Sepetu. Kibaya kipi nilichokisema? Eh? Kadanganya umma.
Kibaya Juma. Emu twende jamaa. Kibaya unajua ni nini Juma? Bob Junior anadai moja kati ya watu ambao wamesababisha Diamond kuwa hapa alipo ni yeye.
Ni yeye.
The first one kabisa. Ukitoa Mwenyezi Mungu ni yeye. Yeye ni moja kati ya watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye hii industry, sawa. Wewe kuja kusema kwamba yeye kwenye career yake hajawahi kufanya chochote kikubwa, just a disrespect.
Mimi huyo?
Angalia kwenye maelezo
Yaani mimi ndio nimesema yeye hajawahi kufanya kitu chochote kikubwa.
kikubwa. Wakati huyo bosi wako wewe ambaye anasema unamlamba miguu, pasingekuwa yeye, huenda pengine hata ajira usingekuwa.
Sasa mimi nimesema yule naye asishangae, asintisha nini. Yule mimi nimesema hivi, yeye Bob Junior kwa kuna kitu labda project aenda kufanya. Umeelewa vizuri kwa sababu tumeona baada ya mkeka wa Wema Sepetu kesho yake akasema kwamba ana place. Umeelewa vizuri? Kuna kitu anaenda kufanya. Kwa hiyo kwa nini usimuombe mtu kama unataka kiki? Kwa nini unaenda kutangazia umma kwamba unaenda umemchumbia Wema Sepetu? Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano yake, kila siku anaumia kwa ajili ya mambo kama hayo.
Boyfriend wake anayemsaidia akikata kamba unaweza kumsaidia. Kwa hiyo muombe mtu, labda kosa langu ni hilo, kumtetea Wema Sepetu. Lakini kusema eti yeye, tunajua kwamba yeye ana mchango mkubwa kwa Diamond. Na Diamond huwaga anasema kila siku. Sijasema kwamba hana mchango mkubwa kwa Diamond. So labda yeye kaamua kusema hivyo, okay sawa, mahakama ipo kwa ajili yetu, nitaenda na mimi si maakili si wapo. Nitatoa maakili kutoka South Africa, sintishe wewe.
Wewe Juma.
Sintishe. Maakili ipo, kesi ipo, poa, tutaenda mahakamani. Wewe vipi?
Kwa tunamwambiaje Bob Junior?
Namwambia kama kaamua hivyo sawa aende mahakamani, lakini mimi sina baya nilosema. Baya langu kumtetea Wema Sepetu, sio kwa ubaya. Wema aangalie, achuje watu marafiki. Wema anaweza kaja kukumbatia mamake, Wema anapenda kumkumbatia kila mtu. Basi ingekuwa kila hivyo basi sasa ni wote angetupeleka mahakamani, mahakama ingejaa watu. Waongeaje wa Insta.
Lakini Juma, back in the days kulikuwa na story kwamba Bob Junior alishawahi kutoka na Wema.
Najua. Najua. Inasemekana hivyo.
Wewe hukuwahi kujua lakini.
Kitambo lakini. Nilikuwa nafahamu enzi hizo niki mdogo sana. Nimekuta kwenye mitandao ya kijamii.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.